Sasa hivi tunaenda kwenye swali jingine kwa Miss Madina, na swali letu ambayo tunapenda wewe ulijibu linasema ni hatua gani Madina Climatic Organization inachukua ili kuhakikisha tunapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi na uhifadhi wa misitu?
Asante kwa swali lako. Kwanza ningependa kuwafahamisha watu kwamba Madina Climatic Organization tuna miradi mitatu, ambapo mradi wetu wa kwanza ni mradi wa forest conservation, uhifadhi wa misitu. Mradi wetu wa pili ni wa kutunza vyanzo vya maji, naweza nikasema water conservation, na watatu ni kuhakikisha tunasimamia takataka ambayo ni waste management. Kwa swali lako ningependa kusema kwamba sisi kama Madina Climatic Organization tunafanya miradi ya kijani kama nilivyoelezea hizo project zetu ambazo tunazifanya, na pia sisi tunatoa elimu juu ya uhifadhi wa misitu, lakini pia elimu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa namna gani mabadiliko ya tabia nchi yana athari, ni vitu gani ambavyo watu wanaweza kujifunza, lakini pia ni fursa gani mbalimbali ambazo zimeletwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kuwepo.
Okay.
Ila pia kitu ambacho tunakizungumzia ni matumizi ya nishati mbadala. Tunaelewa kwamba idadi kubwa ya Waafrika au naweza kusema Tanzania tumezoea kutumia mkaa. Lakini mkaa unatoka wapi? Mkaa unatoka kwenye miti. Lakini sio kwamba mtu atakuta tu mti njiani ataukata. Watu wanaenda kukata miti misituni.
Yeah.
Kwa hiyo sisi lazima tuongelee swala zima la nishati mbadala, kwa sababu pale ndipo ambapo tunawapa watu hamasa ya kuangalia ni vitu gani ambavyo wanaweza kutumia kama gesi ili kuacha matumizi ya mkaa.
Okay.
Ila pia ambacho tunakifanya ni kushirikiana na sekta mbalimbali kama sekta za private na public sector. Na hii ni kwa sababu tunaamini kwamba ili kutatua mabadiliko ya tabia nchi tunahitaji kushikana mikono kwa pamoja ili tuweze kutatua changamoto hii. Naweza kusema collective action. Kama nilivyosema awali kwamba hili ni jambo la kwetu sisi sote. Kwa hiyo hata private sector na hata public sector wote wanakuwa wanaathirika. Kwa sababu hata hapa kwenye panel yetu leo tupo na private sector kama hapa Peters Tours and Safaris, na tupo na public sector madam pale ambaye anawakilisha TFS. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kuwepo katika hii panel kwa pamoja inaonyesha kwamba kuna uhusiano gani katika mabadiliko ya tabia nchi kwenye upande wa public sector, private sector na hata sisi taasisi sio za kiserikali. Asante.
Asante sana Madina. Hii ni kazi nzuri sana. Kwa sasa ningependa kupeleka swali langu jingine kwa afisa utalii, na swali letu linasema, je, kuna wanyama au mimea adimu ambao hupatikana tu katika hifadhi ya Vikindu?
Asante. Wanyama na mimea, sisi kama hifadhi ya mazingira asilia, kwanza tuko na vitu vingi, ukiachana na mimea, ukiachana na wanyama, lakini pia kuna ndege, tuna vipepeo, tuna vitu tofauti kama ambavyo ni vivutio.
Okay.
Na hapa Vikindu tuko na ndege, ndege ambaye kimsingi ni hapatikani sana kwa hapa Tanzania, na hiyo inatokana na research ambayo ilifanyika mwaka 2024 mwaka jana.
Yeah. Umewahi kuona madhara ya moja kwa moja ya uharibifu wa misitu kwenye biashara yako ya utalii?
Okay, kujibu swali lako, kwanza uharibifu wa misitu uko aina tofauti, ila mimi naomba niongelee labda uharibifu wa kukata miti na kuchoma misitu.
Okay.
Unajua wanyama pia kama binadamu, unaona wana sense, kwa hiyo na wao pia wanajitafutia chakula, wanajitafutia malisho ili waendelee kusurvive, waendelee kuishi, unaona.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ile kama tunavyosema na wanyama hapo kama binadamu, umeona they have the sense, umeona wanaweza kahisi hapa kuna nini, Kuna danger, wakahama.
Okay. Okay.
Umeona?
Haya.
Anaweza akaona hapa sipati chakula.
Okay.
For what they do, they migrate, wanahama. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kuchoma msitu au labda kukata miti, umeona?
Mm.
Means hawa viumbe ambavyo vipo, hawa wanyama ambao wapo, tunawafanyaje? Tunawaua, tunawamaliza, wanashindwa kusurvive.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ndio ile they come to extinction. Umeona? Kwa hiyo uharibifu wa misitu kwangu mimi kwenye utalii una affect kwamba upande wa wanyamapori, wanyama wanapungua, wanyama come to extinction.
Okay. Mm.
Kama sasa hivi tunaona idadi ya rhinos ambao wa idadi yake inazidi kupungua kadri siku zinavyoenda kwa ajili ya activities such as poaching.
Mm. Ah. Mm.
Unaona? Kwa hiyo pia the same applies kwa misitu.
Okay.
Tunapozidi kuharibu misitu, tunavyozidi kuiteketeza, wanyama wanapungua. At the end of the day we won't have tourism again.
Okay.
We won't have anything that gives us capital as a country.
Ah, okay. Asante sana. Asante sana kwa